يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Enyi mlioamini, chukueni hadhari yenu na mtoke kwa vikosi au tokeni nyote pamoja.
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Na yupo kati yenu anayebakia nyuma, na ukikusibuni msiba husema, Mwenyezi Mungu kanifanyia kheri sikuwa nao.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم. ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Na ikikufikieni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu husema, kama kwamba hapakuwa mapenzi baina yenu naye. Laiti ningelikuwa pamoja nao nikafanikiwa mafanikio makubwa.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Basi na wapigane katika njia ya Mwenyezi Mungu wale ambao wanaouza uhai wa dunia kwa akhera. Na anayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu kisha akauliwa au akashinda, basi tutakuja mpa ujira mkubwa.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Namna nini msipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu na ya wale wanaoonewa, wanaume na wanawake na watoto ambao husema, Mola mlezi wetu, tutoe katika mji huu ambao watu wake ni madhalim, na tujalie tuwe na mlinzi anayetoka kwako, na tujalie tuwe na wakutunusuru anayetoka kwako.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Walioamini wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliokufuru wanapigana katika njia ya upotofu. Basi piganeni na marafiki wa sheitani, hakika hila za sheitani ni dhaifu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, daima kuweni na hadhari na maadui wenu, jizatitini kupambana na vitimbi vyao. Na mkitoka kwenda vitani, tokeni kwa vikosi vikosi, au tokeni nyote pamoja. Na wahadharisheni wanaokaa nyuma wasiende nanyi vitani. Miongoni mwa hao hao mnaoishi nao wakajizuia wasifuatane nanyi kwenda kupigana. Mkipatwa na shida na masaibu katika jihadi, wao wa kikundi hicho kwa kufurahia aliyokusibuni, husema Mwenyezi Mungu katufanyia kheri kwa kuwa hatukwenda nao vitani. Na mnapopata fadhila ya ushindi kutokana na Mwenyezi Mungu, mkapata ngawira za vita, kikundi hicho hicho Kwa kuona maya na kutamani, husema laiti tungelikuwa nao katika vita hivi, nasi tukapata mafanikio ya ngawira nzuri. Na usema haya na hayo kama kwamba hapakuwepo mapenzi yoyote yaliyowafunga wao na nyinyi. Ikiwa yupo kati yenu anayebakia nyuma asende kupigana kutokana na udhaifu wa imani yake au ulegevu wa azma yake, basi na wapigane kuinua neno la Mwenyezi Mungu na kuwa ni haki. Wale waliouza uhai wao wa dunia kutafuta uhai wa akhera. Na mwenye kupigana vita kwa ajili ya kunyanyua neno la Mwenyezi Mungu na kuwania haki, atapata moja ya mema mawili. Ama atauliwa apate fadhila ya kufa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu, au atashinda apate fadhila ya kufuzu katika dunia, naye katika hali zote mbili atapewa na Mwenyezi Mungu ujira mkubwa katika akhera. Vipi inakufalieni kuwa msipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu na hali wanyonge wanaume na wanawake na watoto wao wanayayatika kuomba msaada wa kuwanusuru, huku wakimwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu wakisema, ewe Mola mlezi wetu, tutoe kwenye utawala wa hawa madhalim, na kwa nguvu zako na rehma yako tuwezeshe tuwe chini ya utawala wa waumini, na tujalie kutoka kwako mgombozi wa kutunusuru. Walioisadiki haki na wakaifuata hupigana kwa ajili ya kulitukuza neno la Mwenyezi Mungu na uadilifu na haki. Na wale wanaopinga wakafanya inadi hupigana kwa ajili ya dhulma na uharibifu. Kwa hivyo hawa wamekuwa ni vipenzi vya sheitani. Basi yenyi waumini, wapigeni vita hao, kwani wao ni wenzake sheitani na wasaidizi wake. Najueni kuwa nyinyi mtawashinda tu kwa kuungwa mkono na Mwenyezi Mungu, kwani mpango wa sheitani, na ingawa mkubwa vipi ufisadi wake, ni dhaifu, hauna nguvu, na haki ndio yenye ushindi.